Hujambo mtazamaji na karibu katika Fataki na Mikiki, kipindi ambacho tunaangazia yote kuhusiana na michezo, na ndani ya saa moja utakuwa nami nahodha wako Davis Mberia, tukizama tukiangazia masuala ya soka yomo nchini, na pia ndani kuna wachambuzi ambao wameenda skuli, walicheza soka na wakabobea sana na wapo ndani kukufaa pakubwa. Tutazungumzia kuhusiana na masuala ya soka nchini, wanaoneleaje soka imekuwa na wakati wao ilikuwa vipi. Kwa upande wangu wa mkono wa kulia kunaye Shoto, wakati huo alikuwa anamuita Shoto, alichezea klabu cha AFC Leopards. Kwa upande mwingine kunaye Washington. Washington pia ni gwiji ama kwa kizungu tunasema legend, ambaye alichezea pia klabu cha AFC Leopards, akacheza katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Wapo humu ndani na karibuni sana.
Asante.
Wengi watajiuliza mbona nimebeba kichupa mkononi. Tunafuata yale maagizo ambayo yalipeanwa kuona kwamba tunadhibiti hii corona. Sasa nitawapiga moja hivi ndio tuendelee na show kwanza.
Asante.
Aha.
Asante.
Sawa. Sawa. Mtazamaji, hayo ndio maagizo. Kabla ufanye kila chochote, osha mikono yako, jiepushe na umati, alafu tumia kiyeyuzi ama tumia hii ambayo tunaita sanitizer. Acha niweke kando ndio tuangazie masuala ya michezo ndani kabisa. Karibu katika Fataki na Mikiki. Hii ni mojawapo ya watu ambao tukitaja soka ya kitaifa, tukitaja soka ya klabu cha FC Leopards, hatutakosa kuwa majina yenu hayatakosa kwenye orodha.
Asante.
Tukianza na wewe Shoto, kisha Washington. Kwanza tuanze na sahi. Mnahisi hali ya soka nchini imekuwa ama kuna kuchechemea kidogo katika tasnia nzima ya soka nchini?
Kwa kusema ukweli, hali ya soka nchini kwa sasa imekuwa na mixed feelings kwamba kuna kama soka ya wasichana imeonekana kwenda juu na ya vijana imeonekana kwenda chini kidogo.
Kwenda juu zaidi wasichana
Haya yote yanatokana na sababu tofauti kwamba kwa KPL sponsor mkubwa aliyekuwa hapo awali alitoka, alafu hadi sasa hajapatikana sponsor mwingine.
Alitoka, alijiondoa.
Hiyo imeathiri sana kucheza, kuishi na maisha ya wachezaji.
Wachezaji maslahi yao hayapo sawa vile.
Hayapo sawa kabisa. Alafu upande wa wasichana naweza sema wasichana wamejimudu na wamejikaza kabisa kuweza ku raise the bar upande wa mchezo wa soka.
Naam. Washington, unaonaje?
Naam. Kwa kweli kuna changamoto. Kuna changamoto katika mpira wetu wa Kenya. Ukiangalia sponsorship hamna, na nafikiri ni jukumu ya viongozi waliopo kwa sasa kushughulikia mambo ya sponsorship.
Shida ni wapi? Manake wakati wenyu ligi ilikuwa na wafadhili ambao hawakuwa wanapepesa macho kuona kwamba wanapiga jeki ligi nzima, na kitambo pia kulikuwa na vipaji chipukizi ambavyo vilikuwa vinatoka katika ligi kuu, vinacheza katika timu ya taifa na hata kusakatia vilabu vya ughaibuni.
Ndio hapo mambo ya ufadhili hapo nyuma ilikuwa inapata ni mtu individual, mtu mmoja ndiye anasimamia kama vile club, na pia mpira ilikuwa kama sio professional. Lakini kwa saizi mpira ni kazi na wale wachezaji lazima walipwe, na kwa kulipwa kwao ni kuwe na wafadhili.
Naam.
Wao wafadhili lazima iwe ni kama kampuni.
Ukizungumzia mpira ulikuwa kama pati yao ya maisha.
Naam.
Unasema kwamba sasa hii mpira ni kama kile kitovu cha kutoa hela ambazo zitakufaa maishani. Unamaanisha kwamba sasa hivi watu hawachezi mpira ama hawachezi vilabu kwa kujituma zaidi, ili ukivaa jezi la FC Leopards, ukivaa jezi la Gor Mahia, Sofapaka, unasema mimi nabeba timu, mimi nabeba yule shabiki wa pale nyumbani, mimi nawakilisha kila mtu pale uwanjani.
Ndio. Ndio.
Unamaanisha kitu kama hiki hakipo sasa hivi?
Wanajituma, wachezaji wanajituma, manake kumbuka kwa saizi kuna kucheza pia nje ya nchi hii. Kwa hiyo akijituma vizuri atachezea timu ya taifa, kipaji chake kitaonekana, anaweza enda nje kule kuchezea timu za ughaibuni. Lakini lazima tukumbuke hawa wachezaji hapa nyumbani wana familia, na ndio kazi yao hii. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anamsajili mchezaji lazima awe tayari kumlipa, maanake hiyo ndio kazi yake.
Kumlipa. Na kuona kwamba maslahi yake yapo sawa, kuona kwamba imeshughulikiwa vizuri.
Imeshughulikiwa kabisa, ndio
Nafikiria nikiweza ongezea hapo kwa sababu nilianza kucheza katika ligi kuu ya KPL wakati huo ikiitwa KFF.
KPL, KFF.
Nilianza kucheza kwanza ikiwa unacheza mpira kwa hiari yako kama amateur, kama hobby.
Naam. Hapo ilikuwa klabu gani sasa?
Nikiwa ngazi za chini nikichezea klabu ingine inaitwa Iqbal. Kabla nijiunge na Abaluya Football ndio ikakuja ikaitwa FC, FC Leopards.
FC Leopards.
All Footballers Cooperative. Hiyo ndo maana nini, maana ya hiyo
Naam.
ya AFC Leopards,
AFC.
FC.
Haya, kwa kwanza watu walikuwa wanacheza amateur, alafu wakaanza kwamba unaajiriwa kazi, alafu kazi inakupa ruhusa kuja kucheza.
Naam. Kucheza.
ndio
Kwa hivyo unaona ilikuwa kampuni na kuajiri, na kampuni hizo zilikuwa zinatuajiri zilikuwa za parastatals za
Sasa ilikuwa kampuni ndio inakuajiri kwanza, alafu kampuni inakupeana sasa. Naam.
parastatals ya serikali.
serikali. Unapewa barua ya kukuruhusu kwenda kambi ya klabu. Kwa hivyo ikakuja ikakuwa ni kama semi professional baadaye. Ikakuwa hizo parastatals hata kama wameajiri mtu anaweza chezea klabu ingine ile inataka ile inawaajiri mcheze semi professional.
Naam.
Alafu sasa kutoka hapo ndo ikakuja full professional. Kazi yako ya kuamka asubuhi hadi jioni unacheza mpira peke yake. Aha.
Sasa pale kazi na mpira umeandikwa na kampuni, kampuni imekupeana kwa klabu. Sasa mlikuwa mna balance vipi?
Kwa kawaida kazi unaingia asubuhi saa 2 na mazoezi ya mpira inaanzia mida ya saa 11. Kama FC tulikuwa nafanya mazoezi showground, Jamhuri Showground.
Naam. Jamhuri.
Pale kuna floodlights. Kwa hiyo mazoezi ilikuwa inaanza mida ya saa 12 jioni hadi saa 2 ya usiku. Kwa hiyo mkitoka kazini saa 10:30 au saa 11 kuna basi pale town itawachukua mpaka uwanjani, alafu mnafanya mazoezi yenu.
Manake nilikuwa naona katika kikao na wanahabari pale aliyekuwa mojawapo ya wenyekiti wa FC Leopards kwa wakati mmoja Ole Magelo akisema kwamba wakati huo wachezaji walikuwa wanachukuliwa kutoka makwao na basi la klabu, alafu wanapelekwa kwenye mazoezi, anatoka kwenye mazoezi akienda uwanjani, hatoki nyumbani apande basi la umma ama nini nini, anaingia kwenye basi la klabu.
Naam.
Unahisi sasa hivi mambo yamebadilika kabisa?
Kwa sasa kufika miaka karibu zaidi ya 30 40 tungekuwa tumesonga hatua zaidi, lakini kwa sababu ya kukosa kuweka mikakati nzuri tumeenda mbele step moja alafu tumerudi nyuma step mbili.
Zaidi, tumepiga hatua zaidi. Naam.
Kisa na maana ni kwamba kuna zile program zilianzishwa miaka za 70s zilikuwa na Olympic Youth ambazo zilikuwa zinakuza watu kutoka utotoni, unapita through stages hadi national team.
Utotoni wakiwa chipukizo wadogo,
Lakini kwa sasa hizo za kukuza zipo, lakini haziko structured, haziko networked kuweza kucoordinate vizuri.
hakuna mpangilio sawa
Hakuna mpangilio wa sawa. Lakini nitapatia heko na kuwapongeza FKF kwa kujaribu kuweka mikakati kwenda mashinani, ambao ni hatua nzuri sana ambayo itasaidia in the next 5-10 years tutaona matunda ya effort zetu.
kwenda mashinani. Tuzungumzie wakati wenu mechi za debi.
Naam.
Tukizungumzia FC Leopards hatutakosa kuzungumzia debi, debi la mashemeji.
Dabi ndio. Ndio.
Sasa hivi zile mbwembwe zinaenda zikiisha, manake ilikuwa debi likiwa ugani Kasarani, ugani Nyayo. Debi lingevutia hadi Rais Moi angekuja kutizama debi.
Naam.
Unahisi ile mbwembwe, ule mvuto wa debi unaenda ukishuka.
Naam. Mwanzo kuhusu dabi, dabi inaleta maarufu sana kama kuna mnang'ang'ania ile trophy. Isiwe timu moja kama hapa iko juu iko sasa inafanya hata Ile hamaki hamna vile.
Iko juu, ingine iko katikati ama chini.
Huyu hata akishinda bado yule atabaki pale chini, au hata huyu akimpiga huyu
Lakini pale mwenye ako chini atasema, ah, nimepigwa na
pia iwe na raha na hamaki. Lazima kuwe na watu kama nyinyi media, muiongezee ile hamaki yake. Haya, huku mitaani watu lazima wanafuatilia hizo mechi kwa karibu sana, na wachezaji wale wako form siku hiyo, au mechi kama mbili tatu zimepita. Wajua kuna mtu anatoka nyumbani anataka kuona tu mchezaji fulani, au anajua kipa fulani atanichezea vizuri leo, atadaka vizuri fulani
ananichezea vizuri. Yeye anataka tu aone akishika Washington akishika boli, Shoto akishika mpira huko.
Kama mimi naweza kupa mfano, mimi nimecheza nyuma ya Shoto, lakini mimi naingia hao kama wanataka kutoka, lakini nikiingia ile timu mimi nataka mimi nimeingia FC mwaka wa 90, 1990.
Ulikuwa unacheza nyuma yake. Aha. Sasa huu ni mwaka gani? 1990.
1990 hadi 98. Shoto amekuwa mbele yetu, lakini unaona si tukitaka kuingia wajua walikuwa wame raise bar, eh? Kwa hiyo lazima ucheze kama sio chini yake, I mean, kama sio kadri uwezo wake upite. Sawa?
Sasa unasema kuinua kiwango, kuweka kiwango fulani, mtu akiingia kwa klabu anajua hii klabu ina kiwango fulani na kiwango hicho ni kubeba mataji.
Naam. Naam. Naam.
Unahisi sasa hivi hakuna kitu kama ipo? Mchezaji akiingia kwa klabu hakuna kiwango, hakuna nini?
Nafikiria inatokana na wachezaji wenyewe binafsi. Wewe binafsi kama mchezaji. Mchezaji mpaka ujichallenge, ujue kama anacheza namba 4, uangalie historia ya klabu. Namba 4 kumekuwa na namba 4 huyu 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 huyu.
Nani amevaa hiyo jezi?
Ni nini wameachieve, nini walifanya wakapendwa. Wewe uone hiyo ikue kama kipimo ile wewe utajaribu
Benchmark, yeah.
Utajaribu uvuke, ama upige zaidi.
uvuke, unaona, upige zaidi. Inatoka na mchezaji mwenyewe. Kama mimi nikiingia FC, nakumbuka mazoezi za kwanza, wachezaji wale senior walikuwa wanasema sasa huyo ametoa amekuja kufanya zile vitu za daraja ya chini hapa, ataweza.
Ya chini.
Hizo peke yake siwezi sahau hizo maneno zile nilisikia.
Cheche, kuna zile cheche tu watu wanaongea pale tu nje tu ya uwanja.
Kuna zile kutaniwa ilitokea ambayo ilinipa motisha kunini kama mchezaji. Juu unajua moja ndio niweze kufika klabu kama FC, hawakuona hewa, waliona kitu kwangu.
Waliona kitu.
Na hiyo kitu mpaka nijaribu nitoe, na hata
Kilikuwa tofauti na watu wengine.
Ndio.
ilikuwa tofauti na watu wengine. Juu kuna wachezaji wengi walikuwa wanacheza hiyo position yangu, lakini sasa waliona kitu kwangu ambayo nikikuja hapa mpaka nijaribu ni improve na niwache mark fulani, niwache alama ile watu watasema yenyewe ule aliongezea, unaona, hakuja kupunguza.
Uache.
Kwa hivyo kwangu ni kwanza we mwenyewe ujichallenge, uwe challenged na zile rekodi zilikuwa.
Naam.
Kama sisi 89, 88, 89 KFF season tulishinda unbeaten.
Unbeaten. FC Leopards.
Unbeaten. Unbeaten meaning tulikuwa na draw mbili peke yake, hizo zingine zilikuwa win.
Sasa pale nini kilitendeka? Nini kilitendeka? Unakumbuka baadhi ya mechi ambazo unakumbuka, mechi ambayo ilikuwa ngumu, mechi ambayo ilikuwa nzuri katika huo msimu haswa ilikuwa mechi gani na ni nini haswa kiliwasukuma kuona kwamba mnapiga msimu mzima bila kushindwa?
Ilikuwa tulichukua game, each game after game after game. I mean, mechi after mechi.
Mechi after mechi.
Tunacheza hii mechi, tukishinda ama tukidraw, tunajua hiyo ingine mpaka tufanye vizuri zaidi kuliko nini, unaona.
Zaidi.
Kwa hivyo tulikuwa tunajikumbusha kwamba tulikuwa tuendi
Jana hatujacheza vizuri, kesho tunataka tucheze zaidi hapo.
tunahakikisha tumeimprove on that. Hata mazoezi yetu tulikuwa tunaambiana ikuwe ngumu kuliko mechi, kwa sababu mazoezi mkicompete for the positions kwa mazoezi more than the game, muta improve tu kwa game, utajipata we mwenyewe una nini.
Kwa game, ndio. Game itakuwa rahisi. Ndio.
Sasa hivi tunaona baadhi ya maswali ambayo wengi wanajiuliza ni kwamba serikali haijajitokeza kuona kwamba inakimu pia vilabu ambavyo vina shida za hela na wale wachezaji ambao wanaumia. Tumeona baadhi ya vilabu vikishindwa kulipa wachezaji wake, lakini sasa nyinyi kwa upande ambao mpo pale kando, wanasema side pitch, Mnahisi serikali haiwajibiki vilivyo kuona kwamba inashughulikia pia vilabu vya nchini? Manake kama wachezaji watatoka katika hicho klabu inamaanisha kwamba wanawakilisha taifa, wanapeperusha bendera ya taifa.
Ama kwa kweli hapo kwa serikali naweza sema Ministry of Sports inajaribu inavyoweza, ingawaje kuna matatizo saizi economically katika nchi na globally, but pia ni vizuri wasimamizi wa sports wenyewe FKF wakaweka mikakati vizuri kusudi wachezaji wasije wakaumia. Wao ndio link ya serikali na vilabu. Wakiweka mikakati sawasawa, itakuwa rahisi kwa Ministry of Sports kuja kuwasaidia. Na lazima waweke kila kitu peupe, isiwe kama vitu vingine vinakuja kujulikana baadaye, eti hamkufanya hivi ama hamkufanya hivi.
Naam.
Na vilabu pia navyo viweke vitu vyao peupe.
Peupe.
Ndio.
Sasa hii inamaanisha kwamba kama kutakuwa na weupe basi inafaa pia wabadilishe basi bodi nzima, wabadilishe mikakati ambayo sasa hivi wameweka mpangoni. Unahisi itachukua muda zaidi
Nafikiria bodi ya ku promote mpira FKF iko na systems from FIFA zile ambazo inatakana ifuate. Unajua serikali iko tu hapo kukusaidia. Wakiweza kuweka mikakati yao vizuri, serikali itaweza kuwasaidia.
Kuwasaidia
Nami ningependa serikali ichukue mpira katika period fulani, tuseme kama 5 year plan, iweke kama ichukue kama project. Project ambayo wamesikizana na FKF na mavilabu. Tutafanya hivi na hivi na hivi, na nyinyi mfanye hivi na hivi, nao vilabu mfanye hivi na hivi.
na hivi hivi na hivi. Kila mtu acheze kama yeye.
After 5 years tukae tuangalie results, nini matokeo yametokeaje.
Yametokeaje?
Unajua other than FKF inataka kufanya mipangilio yake, wakikwama ndo wanaendea serikali.
Vipi? Ndio.
Mavilabu nayo wanafanya mambo yao wakihope FKF itawasaidia mahali watakwama. Tuiweke tu kama project, alafu tuweze kuona after 2 years tumesonga step gani, 3 years, 5 years. Na nafikiria from there tutajua ni nini inatakana tufanye, ni nini tulifanya ambayo hatukuifanya vizuri, ni nini tulifanya ambayo haikutakikana tuifanye, unaona?
Haikukuwa sawa.
Ndio.
Aha.
Kuna wengi ambao wanajiuliza kule nyumbani, hata mimi nikiwemo. Kama ni gwiji wa soka, ni legend, amecheza soka, amechezea baadhi ya vilabu vikubwa humu nchini. Tuna ile taswira ambayo tunajenga, inafaa akuwe hivi, akuwe hivi. Na ukiangalia baadhi ya magwiji ambao wamesakatia vilabu vikubwa na kusakatia pia timu ya taifa, unapata maisha yao baada ya soka yanakuwa kidogo si maisha mazuri. Wewe nyinyi mlipo sasa hivi, nyinyi ni magwiji, mmecheza soka. Mnahisi nini ambacho akijiweka mpangoni kwamba mkishamaliza soka maisha yenu yanabaki pale yanakuwa mazuri? Maanake ulicheza soka ukajulikana, sasa uko sawa.
Ningependa kusema hivi, baada ya mpira lazima kwanza mchezaji ujitayarishe. Baada ya mpira kuna maisha. Maisha lazima yaendelee. Aidha utakuwa mpirani ama haupo.
Naam.
Na tuko wengi, hatuwezi sema sote tutakuwa katika huo mpira, lakini mpira wenyewe iko na nafasi nyingi sana.
Naam.
Kama mikakati inaweza kuwepo, si unaweza kuwa kocha wa vilabu,
Nafasi gani hizi? Naam. Wa vilabu.
Kwa team manager,
unaweza kuwa team manager, unaweza kuwa official, unaweza kuwa match commissar.
match commissar.
Katika shule hizi, mashule zote unaziona za upili, za msingi na upili, Ministry ya Education, hizo programs zipo, lakini ni kuimplement kwamba wachezaji former players wanaweza kwenda wakasaidia katika shule za upili.
Za upili na msingi.
Maanake michezo ziko zinachezwa mpaka national level, na hapo ndio rahisi Kutap wale wachezaji. Na hao wachezaji kuwatap, na ukiwa na former player pale itakuwa rahisi zaidi.
Wachezaji wadogo.
Kwa hiyo ni alivyosema mwenzangu, kama federation inaweza weka mikakati yao vizuri na wakaelewana na serikali inawaelezea programs zetu tunataka ziwe hivi hivi na hivi.
Kupitia Wizara ya Michezo. Naam.
Alafu na wao wawapatie vilabu, lazima mfike hizi standards.
Standard.
Inaenda hivyo mpaka mashinani huko chini. Ndio.
Sasa ukizungumzia ukocha, manake wengi watajiuliza sasa ukocha, si nimecheza soka na pia inafaa niingie skuli kidogo nijue ni masharti gani inafaa niweke hapa, ni wapi inafaa nirekebishe.
Naam.
Manake si tu kujua soka, umecheza soka, lakini pia kuna ile wanasema kwamba ile unapeleka wachezaji wako kwenye training vizuri, kama ni uwanjani na pia nje ya uwanja.
Ndio.
Inamaanisha kwamba kuna mafunzo ambayo kabla uingie kwa ukocha, lakini ulicheza boli kunayo.
Kunayo kama nyakati hizo tukienda for coaching courses, walikuwa wanaku exempt kufanya basic kwa sababu we ni mchezaji umecheza karibu kutoka miaka 8 mpaka 10, umekochiwa na makochi karibu 20
Naam. Naam.
Tofauti.
na nusu wao walikuwa internationally I mean, recognized, walikuwa wamehitimu coaching za hali ya juu, kwa hivyo wanaku exempt kwa nini basic.
Walikuwa waghaibuni.
Basics.
Alafu sasa kwa ile intermediary, at that time ilikuwa intermediate, unaonyeshwa tu mwelekeo wa vile utaweza ku organize team, lakini kuna ile, usisahau, kuna ile education bado ya experience ile ulikuwa nayo, ile ya mafunzo ukifunzwa
Naam. Ule hiyo ulikuwa nayo ambayo ulitoa kwa wachezaji wako pia na ulitoka kwa kocha.
Naam.
kama mwanafunzi ukicheza mpira, si ndio? Sasa alafu kulikuwa na ile advanced. Advanced siku hizo ndio walikuwa wanakupa ile foundation course hapa, alafu hiyo ingine wanakupeleka nje. Siku hizo ulikuwa unapelekwa either German ama unapelekwa England. Alafu
Sasa hizo ni klabu inakushughulikia, ni shirikisho ama ni oh, shirikisho ndio linashughulikia.
hiyo ni federation, si nini,
Ndio.
Sasa walikuwa wanachagua vipi?
coaches
Wanachaguaje hicho kikundi?
ilikuwa kwa hiari yako, wewe ndo unajitokeza.
Hiari yako.
Kama mimi nilijitokeza nikafanya, kulipa lazima utalipa, na saa zingine sijui kwa nini unalipa, lakini unalipa tu cause usipolipa mwingine atalipa na utawekwa kando, sio?
Sawa, haulipi kitu.
Sasa ilikuwa basic, intermediate, alafu advanced. Alafu sasa kutoka advanced ndio unaenda hizo the equivalent of sasa.
Sasa hiyo inachukua muda upi? Miezi ngapi, mingapi?
Na ilikuwa inachukua wiki 2 zote, ikienda sana ni mwezi.
Sasa wakikutuma kule Uingereza na Ujerumani ni wiki 2.
Wakikutuma sasa ndo unachukua mwezi moja mpaka mwezi 3. Na huko lazima uhitimu. Kuna coach mmoja very successful Kenya hakuhitimu huko, wakampa fail. Ambayo tena ningependa ku insist on that. I mean, when you coach coaches, coach them not to get a certificate. Coach them to qualify to coach. Hapa tuna coach kukupatia nini
Certificates.
Stakabadhi.
stakabadhi. Other than tunaweza kupa stakabadhi ya participation, lakini mpaka uhitimu kiasi kile itakuwa inaonekana kwamba ile knowledge tumempa huyu anaenda
Implement sehemu.
kuimplement, kuonyesha vipaji vile mpira inatakana kufanywa the right way.
Na kuongezea hapo,
Sasa Washington, tungetaka kujua sasa.
baadhi ya wale wanaenda hizo coaching courses hata hawana team wala haendi kuipeleka sehemu yoyote, ni certificate anakuwa nayo tu.
Naam.
Sasa utapata mtu ana certificates hata 5, 6, siku kazi itapatikana anajitokeza nazo na atapewa kazi, manake ana stakabadhi, lakini for the last 3-4 years hajakuwa na team.
Atapewa kazi manake ako sawa na stakabadhi, amesoma.
Sasa huyu coach kwa kweli atawasaidia wale vijana wadogo, itakuwa vigumu.
Hatawasaidia.
Ndio.
Bila shaka mtazamaji, ni maongezi tunazidi kuongelea soka humu nchini. Ninao magwiji waliocheza soka siku enzi zile. Walichezea vilabu vya AFC Leopards, kunaye Shoto na kunaye Washington, na wamebobea sana, manake tukizungumzia soka humu nchini wanaielewa, enzi zao wanaijua. Kufikia sasa hivi tunazidi kuangalia ni nini Tofauti kati ya enzi zao na enzi hii. Soka imebadilika vipi? Soka imesonga kwa kiasi kigani, ama soka imejiendeleza vipi? Zidi kutuma jumbe zako, zidi kusema nasi katika mtandao wa Facebook na Twitter @EbruTVKenya, na kuna hii nambari pale ya WhatsApp, sema nasi na bila shaka nitasoma jumbe zako. Lakini kabla ya kuendelea nanyi, wacha tupige kopo la maji kidogo, tujipige sanitizer kidogo, alafu tukirejea tunazama tena usikwende mbali. Shabash, shukran tena mtazamaji, karibu tena katika Fataki na Mikiki. Tamu sana. Karibu tuchambue yote mchezoni, tuangalie hali halisi ya soka humu nchini. Tunaangazia tu baadhi ya maswali ambayo yanazidi kujiuliza na wengi wakisema kwamba soka ya kitambo ilikuwaje, soka sasa hivi ikoaje. Tutaangazia pia ligi kuu, vilabu vikoje, hali halisi ya soka tu ya KPL, NSL, zile ligi za mashinani, wale chipukizi ambao wapo na nafasi ya kutamba lakini hawajapata na wale ambao pia wamepata. Karibu tena katika Fataki na Mikiki, wachambuzi wangu, tuangazie vilabu vya kitambo.
Asante.
Sasa hivi utapata wakati ligi inaanza, kuna ile club licensing ambayo inaidhinisha hiki klabu kipo sawa kushiriki katika ligi kuu, kilifuzu ndio, lakini pia kifedha kiko sawa, misingi iko sawa, kwa sawa, alafu wanaidhinishwa sasa kujiunga na ligi kuu ya KPL. Lakini wakati ligi inaendelea pale katikati utapata kwamba mwenye klabu ama wachezaji wanazidi kupiga nduru wakisema kwamba hatujiwezi, hakuna hela. Unahisi pale katikati kuna mkanganyiko kidogo wa kuidhinisha vilabu kushiriki ligi kuu.
Ndio hapo nakuja na kusema kwamba FKF lazima iweke mambo yao wazi. Nakumbuka hapo nyuma tukiwa na mfadhili DStv, I think walikuwa wanajiita DStv, sio? Walikuwa tayari kusimamia timu 18.
Naam.
Lakini kama president wetu akasema ligi anataka iwe na klabu 20. Wakawa na mizozano yao, misukosuko, mpaka hadi wale wakaondoka, wakajiondoa.
Msukosuko kidogo. Naam. Na wakati huo naona kulikuwa na watu ambao wengi walikuwa wanafuatilia ligi kuu ya KPL.
Mimi ndio, na mimi kwa kweli nikaona president kama kweli amefanya hivyo, basi anajua kwa nini anataka timu ziwe 20. Ameweka mikakati kwamba timu zote zinajiweza, kama sio kujiweza kujimudu mpaka ligi ishe, kuna senti atawapa, manake timu lazima ihudhurie mechi.
Naam.
Lakini baadaye unapata timu tena kuna misukosuko, kuna timu haiwezi ku sasa ninakuwa na wasiwasi, nashindwa, did he take the right step in the beginning?
Haiwezi safiri.
Manake kama na jambo yeye lazima ahakikishe hizi timu ziko tayari kucheza hii ligi, sio kuqualify tu, zitamaliza msururu wote wa ligi.
Pale kwa club licensing sasa.
Heri tucheze timu 12 lakini ligi iwe nzuri,
Sawa. Bila malalamisho.
na ile timu itaibuka mshindi itaenda kutuwakilisha vizuri katika Champions.
Nafikiria ni vile mwenzangu Washington anasema kwamba vitu zinatakana ziwekwe cheupe.
Naam.
The shareholding in a club, kama mtu ana own 100% tujue, na tujue yeye ndio yuko na jukumu na kazi ya kuendelesha kuendelesha klabu peke yake. Lakini inatakana iwe cheupe kwamba akiona amelemewa 100% anaweza uza, anaweza toa offer ya 40% watu wanunue, wakuwe na
Naam. Waekeze pale.
Ndio, ndio.
waekeze pale, na hiyo inaweza saidia sana mchezo wetu wa mpira.
Lakini utapata huyu mtu hataki kupeana klabu, anataka yeye ndiye akuwe mwenye klabu, manake yeye ndiye alianzisha klabu, na kama atapeana basi kutakuwa na msukosuko wa hela pia, kutakuwa nani anafaa alipe wapi, nani anafaa alipe wapi. Unahisi kwamba ile kukuwa na klabu, klabu ni yangu, pia imechangia vitu kama hivi?
Ya, inaweza kuwa imechangia ile kukwama na uzito wa club na we mwenyewe hauwezi kumanage. I mean, ni muhimu, ni Ni muhimu uweze kujua, I mean, mpira ni ya familia.
Naam. Mhm.
Ni ya familia, it's a family sport.
Naam.
I mean, uweze kuleta wawekezaji wengine waweze kuingia kukusaidia, ndio iweze hata in fact itakuwa advantage kwako kwamba timu itainuka na game itainuka na wachezaji watabobea zaidi.
Mhm. Mhm. Watainuka pia. Aha.
Na pia wewe utainuka. Alafu na hapo jina kubwa ni ubinafsi.
Utainuka zaidi. Mhm. Sasa ubinafsi kitambo haukukua enzi zenyu?
Ulikuwepo ndio, lakini si kama huu wa sasa.
Mhm.
Manake leo utaona timu fulani ni ya mtu fulani.
Mhm.
Sasa timu inakuwa yako vipi?
Mhm.
Wewe unaweza kuwa tu msimamizi na una own hiyo, kama vile Shoto anasema ownership ya maybe 50 or 51%.
Mhm. Mm.
Lakini ukianza kuwa na 100%, basi tuonyeshe mikakati yako the next 5 years unapangia vipi hii timu.
Iko vipi? Mm. Unapangia vipi? Ehe.
Na God forbid ukiaga, sasa inakuwaje?
Mhm. Nani atachukua? Mhm.
Ni vizuri anavyosema hii ni timu kama familia.
Mhm. Yeah.
Kuna kuwa na mipangilio the next 10 years hii timu itakuwa vipi?
Ukizungumzia katika ile kukuwa mwenyeji wa klabu ama kukuwa na klabu, kwenye simu kuna mwenyekiti wa klabu cha Kakamega Homeboyz, Cleophas Shimanyula, ambaye anasimamia timu kama yake.
Naam.
Cleophas, kama unanipata, karibu katika Fataki na Mikiki. Tunaangazia hali halisi ya soka humu nchini na karibu sana kwa kipindi bana.
Ya, nakupata vizuri sana.
Shukran sana. Sasa niliona pale klabu chako Kakamega Homeboyz umesema kwamba kuna kupunguzwa mshahara kwa asilimia 30. Hili lilichangiwa na nini? Lilichangiwa na kwamba hakuna hela sasa hivi, kuna athari nyingi zimepatikana kutokana na ili janga la corona, ama ilikuwa vipi? Na ulikaa chini na wachezaji mkazungumza na mkafikia uamuzi, ama ni uamuzi ambao uliamka wewe peke yako kama mwenye klabu alafu ukasema kwamba hii na hii inafaa ikuwe hivi?
Nilikuwa ndugu yangu nilisema kwamba wakati mambo imetokea corona imeleta shida mingi, hata biashara yote imeharibika.
Naam.
Hata unaona kama Nairobi nasikia saa hizi rais mwenyewe amesema hakuna movement yoyote.
Naam. Mhm. Mhm. Aha.
Sasa kama ni mfanyabiashara utatoa pesa wapi ya kupatia watu mshahara?
Mhm.
Hata wewe penye huko hapo chunga pia unaweza kuta ndio hakuna mshahara.
Mhm. Naam, tuzungumzie Kakamega Homeboyz. Pale kwenye jedwali mmeshamiri sana msimu huu na kumekuwa na taswira kwamba wanasema kwamba iwapo janga hili litaendelea basi ligi hii imechezwa mechi zaidi ya nusu zimechezwa. Inamaanisha kwamba ligi ikiisha sasa hivi nyinyi kama Kakamega Homeboyz mpo sawa, ama mnataka mechi ambazo zimesalia mcheze muone kwamba pia mnapea au ushindani mkali viongozi Gor Mahia?
Kwangu mimi nasema kwamba mwaka huu lengo letu kuu lilikuwa ni kuchukua ligi.
Mhm. Mhm.
Umeona tuko nambari 2.
Mhm.
Gor Mahia amecheza game moja zaidi yetu.
Naam.
So kitu mimi nasema kama ni wa haki ni kwamba lazima tu, kama inawezekana tucheze playoff ama tucheze namba 1 na namba 2, yule atashinda aende.
Aha. Aha.
Tusiwe na haraka kusema tupatie Gor Mahia.
Mhm.
Hata Gor Mahia ni wazuri, walikuwa waseme wao wamekuwa wakienda kila wakati, sasa Homeboyz iende, hao wamechoka, waachie Homeboyz.
Aha. Naam. Tuzungumzie kuhusiana na wachezaji wako. Wewe kama Cleophas, kumekuwa na msukosuko katika masuala ya ufadhili. Wafadhili, baadhi ya mfadhili mkubwa kujiondoa katika ligi kuu, kumekuwa na msukosuko. Wewe kama mmiliki wa klabu cha Kakamega Homeboyz, ni mbinu gani umechukua sio kuona wachezaji wako wako sawa wanapoingia uwanjani, mindset yao iko sawa kucheza na kushinda?
Mimi nakwambia boss, mimi ni mfanyabiashara.
Mhm.
Mimi mwenyewe nina kampuni yangu na kampuni zangu, hata sio yangu, kampuni zangu kadhaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nafanya biashara na ile kidogo napata, nikasema hapana, pia niwe na kitu ambayo kitasaidia pia watu.
Mhm.
That's why unaona mimi sijakuwa na hiyo shake up kubwa.
Mhm.
Hii kitu imetuumiza zaidi ni mambo ya corona tu ndio imetustua.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu biashara yangu mingi ni transport. Sasa utakuta transport yote ni kama imefungiwa. Mambo sio vizuri vile ilikuwa.
Mhm.
Unasikia matatu ibebe watu 8, matatu ya watu 18 inakuwa ni shida.
Mhm.
So ndio kwa sababu umeona tukasema hata wachezaji kwa sababu hatutaki waumie, tutahakikisha tunapata ile kidogo, wakipata ile wanapata, tukingoja tuone kitu kitatokea ni gani.
Naam. Aha.
Yeah.
Sasa kulikuwa na ule uamuzi kwamba kuna mahali kutafika ligi iahirishwe.
Bodi ya KPL imeweza kuketi chini na nyinyi kama wamiliki wa vilabu kuona kwamba pia uamuzi huu wanawahusisha?
Hakuna kitu kama hiyo imeongelewa, kwa sababu mimi ni mmoja wa directors wa Kenya Premier League. Na ukweli ni kwamba wale wanataka ligi iachiliwe mbali ni wale ambao utakuta timu zao ziko namba za mwisho mwisho kule, namba 16, namba 14, namba 15.
Naam.
Sasa wanafurahia waone hapana, kama hizi zilikuwa zimeenda sasa ikivunjwa tutakuwa namba moja.
Naam. Kama wachambuzi wangu, kama mna swali ambalo mnataka kutupia Toto, Cleophas Shimanyula, mwenyekiti wa klabu cha Kakamega Homeboyz. Wachambuzi wangu pia wana swali bana, usikwende.
Hakuna shida, waulize tu, niko hapa.
Nafikiria sina swali, lakini ni kutoa tu maoni kwake rafiki yangu Cleopas ni kwamba ligi ikirejea na wish club yake all the best, na ningependa tu kumwongezea maarifa kidogo. Mkirudi mazoezi uone kama unaweza weka mazoezi ina close, I mean spaced place mahali fans wanaweza ingia walipe, ama muuze replica jersey za Homeboys kuweza kupata fedha
Naam. Zaidi.
zaidi ya kusaidia club.
Manake kuna mashabiki Toto, kuna mashabiki ambao wanataka wavalie zile jezi za Kakamega Homeboyz, mashabiki sugu.
Jezi ziko mingi, hata ukitaka iko Kakamega, nimeweka kwa duka mbili zinauzwa, ndugu yangu. Watu unajua watu wetu wengi wanapenda vitu vya bure bwana. Sasa ni vile tu ni ngumu sana.
Okay, sawa.
Watu wanapenda mpaka Waluhya wanapenda vitu vya bure bwana.
Unasema watu wanataka vitu vya bure bwana. Sasa hivi sasa kuna wale mashabiki sugu. Sasa siwapatie wale sugu kiasi, wapatie zile jezi tu.
Nimejaribu kuwapea, nimejaribu hata mwenyewe nanunua pesa yangu nawapatia ndio ivutie, lakini unaweza kukwambia ni shida. Ni sawa, tutapambana nao sababu ni watu wetu, hatuwezi ogopa, tutang'ang'ana. Jezi ziko mingi kabisa, watu wanataka wote. Ukikuja Kakamega kuna duka inaitwa Baraka Stores. Baraka Stores hapo wanauza, unapata mara moja. Na ukikuja kuna ile nyumba yangu pale karibu msikiti inaitwa Shimco.
Naam.
Kama unaenda barabara Mombasa, umeona nyumba moja glass kwenda juu, ni nyumba yangu hiyo. Ukikuja pale second floor utapata kuna ofisi yetu ya Kakamega Homeboyz pia inauza jazi.
Naam.
Yeah.
Washington, una swali kwake?
Toto Kamadi hapa, hongera kwanza kwa msimu huu, ingawaje hatujui itakuwaje, lakini mpaka saizi mmefanya vizuri.
Mpango ni ya Mungu, lakini ligi ikiendelea
Lakini naam,
hii mwaka tunachukua kikombe boys, sio kila siku ni Gor Mahia.
ndio sasa changamoto ni kutoka kwangu ni mta maintain, unatakana timu i maintain maybe the next three.
Wewe umeona namna gani? Wewe mwenyewe tangu ujue Homeboyz umeona namna gani?
Naam,
So uliona Gor alikuja hapo tukacharaza hao.
niliona
Uliona Kariobangi ambaye ni ya president ambaye anapenda kusaidiwa, uliona tulipiga hao Nairobi tukapiga hao hapo. Ukaona Mathare tukawapiga Nairobi tukawapiga hapo.
Naam.
ndio.
Hizo timu rahisi kweli?
Sasa motisha ni gani? Watu wanajiuliza motisha ni gani? Maanake Kakamega Homeboyz wamekuja alafu wanawabwaga tu wale mibabe tu.
Hata Bandari ndio timu kubwa yenye pesa yote. Tuliwapiga Mombasa tukawapiga hapo. Eh?
Motisha ni gani? Motisha ni gani ambayo mnatumia uwanjani? Wachezaji wako wanatumia motisha gani?
Nilikwambia nikakwambia
Maanake hivi karibuni msururu umekuwa na msururu mzuri wa matokeo msimu huu. Motisha imekuwa gani?
motisha imekuwa kwa sababu nikwambie kitu cha kwanza, vijana wapate allowances zao kwa saa, wapate mshahara. Na mimi unajua mara mingi natumia vijana wadogo, ile jina kubwa kubwa nilikataa. Majina kubwa ukiangalia sasa kwa klabu yetu utakuta ni kwamba ni goalkeeper huyo, utapata Alan Wanga, unaona watu kama hao, lakini wengine wote ni vijana wadogo.
Shukran sana, shukran sana Toto. Kidogo kumekuwa na mkanganyiko pale na tumempoteza kwa bahati mbaya, lakini amezungumzia kuhusiana na klabu chake cha Kakamega Homeboyz, amezungumzia kuhusiana na ili janga la corona vipi limeathiri sekta ya michezo na kuona kwamba ligi inaahirishwa, na amesema kwamba iwapo ligi itafika mahali ambako mechi hazitachezwa ama hazitamalizwa haitakuwa sawa kwake.
Naam.
Kama nyinyi mliocheza, kulikuwa na wakati ambapo ilifika muda kama huu enzi zenyu ikabidi ligi isimamishwe?
Siwezi kumbuka muda wote ligi ilisimamishwa. Lakini nakumbuka wakati huo kulikuwa na threats za kukataa kuendelea kucheza wakati mechi fulani imetokea ambayo iko na kupigana mechi labda ilihairishwa, hamkuenda kucheza.
Naam. Kutokana na mtafaruku watu walizua.
Ya confusion tu, confusion fulani.
Zogo.
Sikumbuki sana, lakini nakumbuka kuna time moja petition ya game fulani zilichelewa kuamuliwa.
Mbona sasa?
Ikakuwa ilichelewa tu kuamuliwa kwa sababu komiti ambayo ilichaguliwa kuangalia katika nini hiyo ilikuwa inahairisha kwamba wataamua na saa hiyo at the same time mnaendelea kucheza magame.
Ligi inaendelea, ndio.
Sasa ikafika mahali watu wakataka sasa kunini kabisa kukataa kucheza mpaka iamuliwe ndo tuendelee kucheza.
Kuingilia kati sasa kujua hawachezi, Wanazua wachezaji wataingia nini. Sasa inamaanisha kwamba wachezaji pia walikuwa wanapata ile ama wanafuata ule wosia wa mashabiki kule nyuma, wanaambia msiende uwanjani, maanake timu yetu bado uamuzi hujatolewa.
Hapana, ilikuwa wachezaji wanawasikia tu officials wa club. I mean, sasa nao pia mashabiki wanafuata vile kauli ya club ime.
Kauli ime.
Alafu pia unajua ni muhimu kuamua vitu vingine mapema. Manake ukisubiri mpaka hadi ligi inaenda kuisha, mkiamua sasa inaweza make decision ya league, mkondo wa ligi, nani atakayechukua. Kwa hiyo ni vizuri kama kuna tatizo au suluhisho lolote linarekebishwa mara moja. Isichukue muda. Ndio tujue hii mechi inarudiwa au ni nani anapewa pointi, nani amepoteza, alafu tuendelee mbele. Ndio.
Tukizungumzia wakati huo wenu, ni vilabu vigani nyinyi mlikuwa FC Leopards ambavyo vilikuwa vinawapa changamoto? Mnajua hii klabu ni kidogo ndio, ama hakiko katika kimo chetu, hakijafikia viwango vyetu, lakini tukiingia uwanjani wanatupa bana tumbo joto kabisa.
Kwangu ilikuwa Kisumu Posta.
Sasa huo ulikuwa msimu gani?
Hii ilikuwa msimu ya 788, nini Kisumu Posta, alafu baadaye ikakuwa nini Breweries, because Breweries walikuwa wamemature ile mwaka
Bro, Wale wana mvinyo. Hao sasa ndio Tusker FC.
Ndio Tusker, ndio.
walicheza Tusker sahi, walikuwa wamemature sana ile time walifika na Motema Pembe finali
Ndio.
Timu Pembe ile ya Congo.
Ndio.
ile ya Congo,
Ya Kongo.
DR Congo.
wakashindwa 3-0 baada ya kudraw,
Na ukumbuke walifunga Motema Pembe kwao.
Sasa Motema ilikuwa kuotea mbali.
Hapa walitufungia hapa. Yaani kama hawakuchukua maanani sana hiyo mechi. Waliona kama wameshashinda. Ndio. Alafu jambo lingine nitaka kuongezea ni kwamba wakati huo wa zamani, the former chairman ambaye alikuwa Mr. Kenneth Matiba, kuna dabi moja imechezwa hapa, mimi nimeenda kuwatch, ametoa referee nje ya nchi.
Naam. Kuja kusimamia derby.
Wajua kusimamia kusudi kusiwe na
kutoa taswishi yoyote.
Vurugu.
ati oh sijui kulikuwa na upendeleo se. Kwa hiyo chairman Nick Mwendwa au president wetu kwa saizi anafaa aige vitu kama hivyo. Hizo history na ambazo ni nzuri, ni vizuri pia zinakuwa repeated.
Zinarudiwa vizuri.
Zinarudiwa, ndio. Kwa kurudi kwa swali lako, timu ambayo nilikuwa naogopa sana kama vile Shoto amesema, labda Posta. Posta walikuwa wanatusumbua. Hata hapana, Kisumu
Posta Rangers sasa hivi.
Kisumu Posta.
Posta.
Kisumu Posta bado tu.
Ndio, Kisumu Posta. Wao walikuwa wanatufunga hata nyumbani, home and away. Wanaweza kutufunga. Na kidogo Breweries baadaye. Lakini hizi timu zingine labda sasa nje tuanze kuangalia, tuangalie kama mimi
Nje sasa ni gani? Baadhi ya mechi ambazo mnakumbuka, kuna mechi ambazo tuliingia uwanjani.
Hata mimi Al Ahly ya Egypt.
Al Ahly nilikuwa najua hapa kuna kazi.
Taswira ilikuwaje kwanza mechi dhidi ya Al Ahly kwanza? Maanake ni klabu ambacho ukitaja dimba la klabu bingwa Afrika wapo, ukitaja yale madimba makubwa ni klabu ambacho kinajulikana, kina wachezaji wazuri.
Ndio.
Ilikuwaje nyinyi wa Kenya mnaingia pale dhidi ya mibabe wa Afrika bana?
Al Ahly walikuwa wanajua kubuni ile mpira. I mean, walikuwa wanajua kuicheza. I mean, sijui nitawekaje.
Kwa kizungu wanasema to own the game.
Yeah, they knew how to play the game of football, yeah. And you are basically, yani utakuwa uko under pressure karibu 80 minutes of the 90 minutes, na hiyo 10 ile uko under pressure ni kama mpira imetoka nje. I mean, Wako fired up kabisa. Sasa hiyo ni game. Hata saa zingine unapata unaongelesha mwenzako, hafanyi vile unamwambia, lakini hasikii kwa sababu wameleta fans.
Unataka
Iko siku tulicheza na karibu 100,000 fans. I mean, wameleta 20,000 watu wa military. Wamepewa orders wapige miguu zao hivi game yote
chini.
For the 90 minutes.
for the 90 minutes.
Wa.
Mtu yuko half yenyu karibu kila mara yuko half yenyu na mpira.
Nitakukata kiasi pale kwenye simu tunaye rais ama mwenyekiti, mkurugenzi mkuu wa shirikisho ama bodi ya KPL, ligi ya KPL, Jack Oguda. Oguda, hujambo na karibu katika Fataki na Mikiki. Tumekutafuta sana na karibu sana kwanza.
Asante, sijambo.
Aha. Tuzungumzie ligi kuu. Mna mipango ipi sasa hivi? Mechi zimesimamishwa, inamaanisha kwamba mna mpango wa kuwapea wana Gor Mahia taji kwanza?
Kwanza kabisa ligi ilikuwa imebakisha raundi 10
Aha.
na hatukuwa tumeamua kama Gor Mahia itapewa kikombe kwa vile kamati yetu kuu ambayo ya Governing Council bado haijakaa chini, kwamba mwenyekiti alisema kwamba kwa vile serikali imesimamisha michezo nchini, lazima tusubiri hadi wakati wataweza kufungua watu waweze kucheza kurudi uwanjani, ndiposa tunaweza kaa chini kujua ni vipi tutaelekeza ligi.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Kwa sasa ligi imekuwa suspended indefinitely until tuweze kupata mwelekeo kutoka serikali kuu.
Mhm. Mhm.
Hata hivyo shida hii imekumba ulimwengu wote, na ndiposa FIFA waliweza kuteua kamati halisi ya kuweza kushughulikia mambo ya COVID-19.
Mhm. Naam. Mm.
Na kamati hiyo itatoa uamuzi wake ama mwelekezo kwa shirikisho zote duniani na kwenye ligi ambazo hazikuwa zimetamatika, ili kila ligi iweze kuona ni jinsi ambavyo wataweza kumaliza au ni jinsi ambapo vile wataweza kufanya baada watoe maelezo yao.
Mm. Naam. Mm.
Kamati hii pia imekaa chini, itazungumzia kalenda ya FIFA ambayo tayari saa hii imeathirika, kalenda ya CAF pia na UEFA zote zitakuwa zinazungumziwa.
Naam. Mhm. Naam.
Vile unajua mshindi wa ligi kuu ya Kenya lazima angeenda kushiriki kwenye CAF competition.
Na vikao kuna kwamba mnafikia pia uamuzi pia nao wachangie.
Baada ya kupata uamuzi wa FIFA itabidi pia sisi tuweze kukaa chini kama vilabu tuweze kujadiliana pia, na kama ni kuhusu wachezaji itabidi pia wachezaji pia wakuwe represented kwa hiyo kikao.
Aha. Naam.
Ndio.
Kulingana na sheria za FIFA, iwapo mechi zimechezwa zaidi ya nusu, msimu umeisha zaidi, mechi zimechezwa zaidi ya nusu, 75%, inamaanisha kwamba anayeongoza jedwali atapewa taji. Inamaanisha kwamba Gor Mahia hapa anasimama nafasi kubwa ya kupewa taji.
Hiyo si sheria.
Na je, ili taji atapewa na kiasi kigani cha hela? Manake mfadhili hayupo, mfadhili alijiondoa, ligi imekuwa ikiendelea bila mfadhili. Mmejipanga vipi kama KPL?
Upande wa ambapo umesema upande wa FIFA kwamba ligi ikiwa imesalia asili kidogo sana, lazima ingekuwa kwenye sheria. Unaona kama hii COVID-19 hakuna mtu ambaye alikuwa ameweza kuona kwamba kuna kama hii inaitwa ni force majeure. Force majeure kama hii ni ngumu sana kuona.
Naam. Mhm.
Kile ambapo wao inafanyika ni labda klabu inakosa kushindwa kucheza mechi kadhaa, lakini ligi kukosa kutamatika, hiyo haijakuwa anticipated ulimwenguni.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni kusubiri, ndio kwa sababu kamati hiyo iliteuliwa waweze kujadili kuhusu ligi zote ulimwenguni, kisha mashirikisho iweze kukaa chini na wenye ligi waone vile wataweza tatua shida lao.
Mhm. Mhm.
Shida ni tofauti hapa na pale, lakini upande wa mshindi wa ligi kwa sasa hamna mdhamini, tutaweza kupeana tu kikombe kwa timu ambayo itashinda ligi.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Tuzungumzie mkataba wenyu, kandarasi yenyu ya kuendesha ligi. Ipo vipi? Mtaweza kuiendeleza ama kuna maongezi gani ya kuona kwamba mnaendeleza kandarasi yenyu ya kuendesha ligi?
Katika ligi na kwa shirikisho kuna kamati inaitwa Joint Executive Committee ambayo kuna watu watatu wameteuliwa kutoka upande wa KPL na watu watatu wameteuliwa kutoka upande wa shirikisho ili kuweza kukaa chini na kuendeleza mambo ya ligi
Naam.
na kuona mambo yao wataweza jadiliana, mwelekeo utakuwa ni upi.
Shukran sana, shukran sana mkurugenzi mkuu wa KPL pale Jack Oguda. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umetupa kisogo, lakini mmesikia amesema kwamba wanaketi chini, wanaunda ile kamati ya kuona kwamba watashughulikia masuala haya na kuwafikia uamuzi wa kuona kwamba ni vipi ligi itaendelea, mechi zilizosalia zitachezwa ama ni vipi wataona kwamba wameafikia uamuzi ufao.
Naam.
Shukran sana kwa kuja katika Fataki na Mikiki. Siku nyingine tutazungumzia michezo mingine, siku nyingine tutazamia soka vizuri, manake muda kidogo lisali moja limetupiga chenga. Na shukran sana kama
Asante.
Asante.
wachambuzi. Ujumbe wa mwisho kwa watazamaji, manake kuna COVID-19, wajichunge, waepukane na umati, wapige kidogo sanitizer zao vizuri, waweke kwenye mikono, wasafishe mikono. Ujumbe wenyu wa mwisho, dakika moja moja.
Ama kwa kweli ni tufuate tu vile serikali inatuhimiza. Huu si mchezo bwana, ni ugonjwa na ugonjwa ambao haujapatikana dawa. Kwa hiyo watu wajichunge na wafuate vile Ministry of Health inatuagiza. Kama tumeambiwa tuingie nyumbani mapema, tuingie bwana, au sio?
Shoto.
Asante.
Yangu ni kusema kwamba nikijichunga nimekuchunga pia wewe, na wewe umechunga mwenzangu, na tumechungana.
Naam. Nimechunga mwenzangu.
Ni hayo tu.
Shukran. Shukran kwa kuja katika kipindi. Mtazamaji, ni kushukuru vipi?
Asante.
Zidi kuganda katika Fataki na Mikiki. Nimekuwa Davis Mberia, naomba tupige tena siku nyingine. Kwaheri.